We back, tumerudi tena.
Yes, we back like never left.
Amigel.
Yes, so unaendelea kuifuatilia show yako pendwa kabisa ya Hello Hello Jamani, hello Mr.
Mr. Right. Mr. Right.
Right, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku, na unatupata kupitia channel namba 161 kwa wewe ambao unatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wewe ambao unatazama kupitia dish. Unaweza kuifuatilia show yako popote pale ulipo kupitia simu yako mkononi ukiwa na application yako ya StarTimes On.
Ish.
So unaweza ukaipakua sasa hivi kupitia App Store pamoja na Play Store. So ukiwa popote pale, maskani, klabu, wapi, unaweza ukaifuatilia show yako pendwa kabisa ya Hello Mr.
Mr. Right.
Right. Kama ndo kwanza unawasha TV yako tayari Mr. Right namba 1 ameondoka, na Mr. Right huyu aliyetufungulia show, chuma amekipata, kaondoka patupu. Swali letu ni je, hawa Mr. Right wawili waliosalia wanatoboa au nao wanaangukia pua?
Wanatoboa ama wanaangukia pua? Sasa naomba niende moja kwa moja kwa Jacqueline. Jacqueline bwana, Jacqueline.
Mrs. Kucheka huyo.
Jacqueline, wewe kuchitiwa mwisho mara ngapi?
Inategemea mwanaume wangu nampenda vipi. Na
Wewe kuna jinsi ambavyo unapenda?
eh,
Okay, aina yako ya kupenda ya kwanza?
mimi huwa napenda sana.
Aha.
Ya pili.
Ya pili? Maana umesema inategemea mwanamume wako unampenda vipi.
Makuba. Kuna mtu unampenda tu ile unampenda. Lakini kuna ule mtu unampenda sana.
Okay.
Yeah.
Na inakuwaje mpaka ifikie umpende sana? Anakuwa ametimiza vigezo gani?
Ni mwenyewe na vitu vyangu ambavyo napenda nikimuona navyo, kwa hiyo nakuwa nampenda sana.
Vipi hivyo?
Siri yangu.
Siri yako. Haya, huyu ambaye anakupenda sana kukuchiti mwisho mara ngapi?
Mimi kwanza mwanaume na achiti amalize. Muhimu ananipenda na akachiti, bora akitoka hapo anarudi kwangu. Ile ni halua haina makombo.
Nini hiyo? Ni halua.
Mtoto wa Kitanga huyo unataka kujibu vipi labda? Tena mtoto ni Jacqueline wewe Mdigo eh?
Halua haina makoo.
Kwa mnani Msambaa?
Mbondei.
Sasa ndugu yangu Mbonde.
Ndugu.
Halua ndugu yangu.
Hiyo halua baba haina shombo.
Haina show.
Haina shombo.
Nye. Okay.
Unaichemsha.
Ila kuna muda wanaume mtafika mtaona hili swala la kuchiti ni jambo la kawaida na haliwezekani, wanasababu wanawake wenu.
Yaani ndio unakutana na mtu amevurugwa. Wewe unamchemsha, mimi namkaanga. Upishi tofauti.
Du.
Unamtia nazi, mimi namchemsha.
Say.
Namla chukuchuku. Wewe unamtia nanasi.
We.
Sasa mapishi tofauti hayo.
Kwa hiyo ni sawa wewe ukifanya hivi mimi nafanya hivi.
Afanye hivi.
Hebu tufanye hivi, tufanye hivi.
Unageuka mashariki, mimi nageuka Kibra.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Haya.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Tufanye hivi. Mr. Right number 2, njoo.
Tusikitike.
Mr. Right number 2, njoo.
Tusikitike.
Njoo, Mr. Right number 2, njoo tuendelee na kipindi. Mr. Right number 2, njoo tuendelee na kipindi, njoo.
Sijapenda.
Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona.
Okay. Kama kawaida. Tumia mic. Shwari. Shokali. Simama pale.
Zuena
Yes, geuka hivi.
Wale wasema wanataka mablack, tunawaletea mnavyovitaka sasa. Mshindwe nyinyi tu.
Geuka tena.
Wanaume weusi hao hata mtokimbiliana vipodozi,
Geuka tena. No, waangalie warembo, yani wa face, angalia ulipotokea pale. Aha, karibu sana.
hamtapokonyana vipodozi.
Bro, karibu kwenye stage ya Mr. Right. Unaamini uko hapa kwa sababu upo single, upo single. Sawa. Nyuma yangu wapo warembo 18. Sawa. Kuanzia kwa Rupia mpaka kwa Siwema. Kuna mwenzako alitangulia hapa, amekuja amepiga suit na tie, lakini amekula za uso bro. Wewe umekuja hapa umevaa jinsi zako nini, unahisi utatoboa?
Sijui.
Aha. Basi kama Mungu anajua, mimi nikutakie kila la heri bro.
Kamwachia Mungu mwenyewe, hataki.
Nikutakie kila la heri.
Kabisa.
Sasa angalia kati ya warembo ni nani ambaye unatamani ushare naye kofia hiyo?
Naiogope sana hiyo kesi.
Valishe na wewe hiyo kofia. Ukiondoka hapa unaweka hiyo kofia, eh? Jua kali sana Dar es Salaam hapa. Umeshamuona eh? Umeshamuona? Kamwambie daktari. Kimya kimya. Siri siri.
Kabla hujaniambia naomba ni utoe kofia kidogo. Jamani, it's very good. Mwangalie. Anong'oneze babangu. Kimya kimya.
Kwa nini sasa Mr. Right umevaa hiyo kofia?
Napenda.
Ndio style ambayo umekuja nayo, si ndio? Swag. Njoo hapa. Mpigeni makofi Mr.
Yaani Mr. Right unapenda kujinadi.
Right number 2. Makofi kwake. Warembo nao wamemuona Mr. Right bwana. Lakini pia nataka niwape nafasi nyingine wamuone kwa uzuri. Ulipotoa pale kofia, sio wote walikuona. Kwa hiyo naomba utoe ile kofia kidogo tu. Ehe. Wala uko dakika moja, itoe kofia kidogo tu. Ehe. Safi. Alafu njoo hapo, njoo hapo kuone vizuri. Unajua kofia inakupa muonekano tofauti kabisa. Na geuka tena. Uangalie warembo vizuri. Ehe. Sasa hapo amekuona kwa uzuri. Eh? Wewe zombi. Eh? Safi. Rudisha kofia yako, rudi pale sasa. Wakati unarudi na hapa unakutana na majibu yako.
3, 2, 1.
Mambo ya Zuena. Ah. Wewe zombi.
Naomba usizungumze na Zuena jambo lolote lile mpaka tutakapoenda kwenye profile.
Okay. Zuena, nataka tu niambie kwa nini umewasha taa?
Kwanza alivyotokea, yani huo ni ucowboy unaitwa.
Eh?
Unajua ucowboy, unyama.
Cowboy, yeah.
Ucowboy ndio huo hapo yani.
Okay. Kwa vitu vyako hivi.
Zuena, unataka kuniambia ucowboy umeuona kwenye hiyo kofia?
Amenisisimua. Yeah, kwanza kwenye kofia mpaka kwenye hiyo nani hapo chini hiyo koti hiyo ucowboy fulani hivi.
Ucowboy.
Afu yeye acheki cheki na kima.
Yaani hapo amekosa farasi tu.
Afanye nini?
Farasi tu acheki na kima.
Acheki na kima.
Acheki na kima.
Anapeleka modo.
Yaani nimemuelewa sana mwamba hapa, sijui mbeleni hapo sasa.
Sawa.
Mimi ni kutakia Zuena kila la heri hapo mbeleni na kama yeye alivyomwachia Mungu. Eh? Si ndio? Sawa. Wakati nachana na Zuena kama kawaida, Dora yeye kazi yake anaangalia tu. Yaani Dora anayekuja hapo lazima ampandishe amshushe. Na muda wowote atageuka tena atamwangalia. Dora, sasa hivi utakuwa umegundua nini kwa Mr. Right?
Huwa tunapenda kumwangalia mtu juu mpaka chini kwa jinsi anavyosifiwa, yani na mtu wake alompenda.
Kwa hiyo wewe kama sio shida zako vile.
Hapana.
Hapana.
Mbona unamnyali sasa jamani?
Okay. Huyo ndo Dora.
Dora.
Ndio kipaji chake hicho.
Mbona unamnyali?
Sawa.
Dora, mbona unamnyali?
Lakini yupo Waridi hapa.
Sijapenda viatu vyake, sijapenda kabisa yani.
Nini viatu?
Viatu.
Eh? Viatu anavaa Wizkid hivi.
Hiyo mambo ya Kanye West haya.
Unafanya nini?
Mambo ya easy.
Hey, is.
Swaga hizo.
Unakumbe sio Mnyamwezi do, right?
Waridi. Waridi. Mbona hujamwashia taa? It's alright. Afu Waridi umekaa unaonekana wife material kabisa wewe. Eh? Umeona Waridi jamani, nywele zake tende kilioni nini? Hataki mambo mengi. Mbona hujamwashia taa Mr. Right?
Sio mwanaume wa aina yangu.
Eh?
Sio mwanaume wa aina yangu.
Hem, tuambie wako kwa aina yako.
Mwanaume wa aina yako ni yupi?
Napenda mwanaume mrefu kwa sababu mimi ni mfupi kidogo.
Okay, kama yule.
Sijavutiwa na
Yule ni mrefu lakini Waridi.
yeah.
Shida iko wapi labda? Tueleze tu. Be free.
Ana ujana mwingi.
Ujana mwingi.
Anaonekana na ujana.
Kwa ajili ya nguo za kuchanika.
Yes.
Kwa Mr. Right namba 1 angekuwa mrefu kidogo tu. Kwa sababu kala suti angetoboa. Okay, asante. Huyo ni Waridi na mimi siwezi kumpinga. Tuangalie profile ya kwanza Mr. Right.
Kwa majina anaitwa Shahari Ahmad Sefu, ni mzaliwa wa Kongo ila nimekulia Kigoma, ninamaanisha Tanzania. Babangu yupo, mamangu yupo Tanzania. Mimi kwenye elimu sijasoma sana, nahisi hata la nne sijafika, kwa sababu maisha yangu mimi ilikuwa ni kuhamahama sana. So Ndipo babangu aliamua kunitoa Kigoma na kunileta Dar es Salaam. Kwa hapa Dar es Salaam nipo Kunduchi Mtongani. Nimekabidhiwa boti za uvuvi mbili ndizo ninazosimamia na frame pia mbili za kuuza samaki.
Umetoka Kongo kuja Tanzania lini?
Nilitoka mdogo sana.
Aha.
Because mama yangu Mtusi, babangu Mkongo.
Lakini Kikongo unakifahamu?
Sio sana.
Sio sana.
Because sijakulia huko.
Aha. Okay. Kigoma pale kwa Kiha unakizungumza kidogo.
Kia anazungumza sababu nimekuwa nako.
Kiha unakizungumza.
Yes.
Aha. Babu kubwa. Karibu sana. Karibu sana Bwana Saif, tumpigie makofi. Hiyo ni profile yake. Na baada ya kupata profile yake nafikiri tuone reactions za warembo. Mtu ya Kongo, unajua ni tamu ya kutomboka.
3, 2, 1.
Moja. Zuena.
Tampata. Anajiandaa kuvaa viatu Zuena wangu.
Zuena ana jambo lake. Na bila shaka kuna mtu ataimbiwa hapa tena, mambo yote ni usiku. Wakati ameivaa kofia ile. Je, Leticia, wewe unasemaje
Kuhusu huyu,
kuhusu huyu?
Au tunamzungumzia nani?
Ndio Bwana Saif. Hata kumzungumzia Zuena.
kwa upande wangu hapana.
Hapana nini?
Kwa upande wako?
Sio mwanaume, hapana nini?
Mchafu.
Eh?
Mchafu.
Uchafu wake uko wapi hapo? Kaja na masizi.
Koti lake unaliona, kofia. Mimi siwezi.
Kote simpa huko ili.
Hivi jamani, ngoja niwaambie ladies, kama mtu umtaki, haujavutiwa naye, si lazima umkashifu.
Da, hii ni wachi.
No, hivi kwani ma Mr. Right wenyewe hawana midomo? Mimi I think hata ma Mr. Right na wenyewe wangekuwa tu wanatoa majibu yao.
Bro, umesikia kauli kama hiyo, una kitu gani cha kumwambia mtu kama Leticia?
I think.
Amesema wewe mchafu bro.
Hayo ni maono yake jinsi anavyoona. Unajua kila mtu mdomo kapewa kila mtu. So ana ruksa kuongea chochote kuhusu mimi. Ila so mimi siwezi kufikiria vile anavyofikiria. Hivyo.
Haikukati. Uko fresh eh?
Mimi na maisha yangu ana maisha yake.
Kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Eh?
Kwa hiyo anasema yeye ana maisha yake na yeye ana maisha yake.
Anasema?
Kwa hiyo haimkati hata kidogo. Yeye anaposema yeye mchafu, huo ni mtazamo wake.
Mimi nadhani ma Mr.
Kwa maana hiyo sawa.
Right ni wapole sana.
Sawa. Nina swali kabla kuelekea kwenye profile ya mwisho ya Mr. Right. Hili swali naomba nilicite kwa Maria. Maria. Last time ulikuja na pacha yako hapa. Leo uko peke yako vipi?
Pacha anaumwa.
Pacha anaumwa au kashapata?
Hapana.
Okay. Nakumbuka ile story yenu ile ya kukutana na mshikaji alafu ukawa na namba ya mshikaji bila dadako kufahamu. Sasa nataka nifahamu wewe unaweza ukamuintroduce ama kama vile mnaenda kwa shemeji yako, si ndio? Yaani unaenda kwa mtu wako. Unaweza kwenda na rafiki yako, kwa mfano rafiki yako ni Tina. Unaweza kwenda na rafiki yako Tina kwa mtu wako. Kumuonyesha bwana hapa ndo kwa shemeji yako na huyu ndio shemeji yako na hapa ndo kwake.
Sinaga tabia kumuonyesha rafiki yangu boyfriend wangu.
Kwa nini?
Marafiki wenyewe sasa hivi hawaaminiki.
Anakuwa amejifunza kutokana na kosa hiyo. Hivi sasa hivi bado ipogo ile ya kwenda na rafiki yako kwa boyfriend wako? Mpaka sasa hivi ipogo?
Yeah?
Sasa unaenda naye kufanya nini jamani?
Sister, unamtambulisha shemeji yako.
Yaani ipo sasa hivi ya kutoka unaenda na rafiki yako kwa boyfriend wake?
Yaani kwenda nyumbani kwake au kutoka out?
Kwa boyfriend wako nyumbani kwako.
Anakwenda anampeleka kwa shemeji yake. Kuna ubaya?
Ipo hiyo sasa hivi?
Jamani, kuna vitu vyenyewe vya kujitakia ujue.
Mashoga wenyewe wa mjini hapa.
Yaani kuna vitu vingine unatafuta tu kwenda kutafuta waganga wakutapeli basi. Maana ukishachukuliwa mwanaume unaenda kutafuta nini? Unaenda kumtafuta Abdulrazak saizi.
Hapana. Kwa mfano, huyu ana pacha wake, si ndio?
Ndio.
Anampeleka pacha wake kwa shemeji yake.
Nyumbani.
Yeah.
Akamsaidia kufua au kitu gani?
Yaani kwamba shemeji afahamu kabisa bwana kwamba sisi tuko mapacha.
Kwani hauwezi kwenda kumkutanisha huko?
Huyu kwamba sije kesho kesho kutwa, si ndio? Kwa hiyo rafiki yake the same apply.
Ndio unaenda kumuonyesha mpaka nyumbani.
Kwamba kuna uwezekano kwa mfano labda ni wanachuo labda, si ndio?
Ni wanachuo, mko sehemu fulani kwenye college ama mtaani, si ndio? Bwana, kwa kujitahadhari. Hapa ndipo ambapo anakaa shemeji yako na huyu ndio shemeji yako.
Na kesho ukimkuta utalalamika kwamba ni atasema nimekuja kumsalimia shemeji yangu, utamkatalia?
Sasa kumpeleka kama sema tahadhari kuna ubaya?
Ndo nasema hivi, si ndio umempeleka kwa shemeji yako aje kumsalimia kumtambulisha.
Sasa
Kesho ukifika pale ukamkuta.
Nadhani pia hiyo imekaa inategemea mtu na mtu.
No, nasema hivi
inategemea?
Mtu na mtu.
Lulu, mimi si nimekuchukua sasa hivi nimekupeleka kwa shemeji yako.
Ndio hapo ndo swali langu sasa.
Si ndio?
Kwa mfano wewe rafiki yako si Wema Sepetu, si ndio?
Ndio.
Yes, Wema anakupeleka kwa Whozu.
Asa mimi na Whozu ni washikaji.
Wewe na Whozu ni washikaji.
Yaani mimi na Whozu haiwezi kuwa mfano kwa sababu mimi na Whozu ni washikaji tofauti na Wema.
Sasa hapo tuchukulie kwamba Whozu sio mshikaji wako, ndio amekupeleka, kuna ubaya?
Ndio umeenda kutambulisha shemeji.
Kwa nini anipeleke kwa boyfriend wake? Yaani mimi ni sawa, tunaweza tukatoka mimi na Wema na boyfriend wake.
Sema Whozu.
Lakini
Kwani ngumu kutaja eti mimi Wema na boyfriend wake?
hata yeye okay, sawa na Whozu, lakini ninavyoongelea mfano wa hivi ni kwamba hivi mimi naweza nikaenda kwa Whozu hata Wema asiwepo, kwa sababu Whozu ni mshikaji wangu before hata hawajakuwa na mahusiano na Wema.
Sema mimi Wema na Whozu.
Sasa mimi sitaki.
Na Wema akikuta fresh Kinyamwezi.
Okay, fine.
Fresh kwa sababu ni washikaji sisi.
Shakila, wewe unaweza ukampeleka Mwasiti kwa Bwana Saif endapo Bwana Saif ndo shemeji sasa.
Mimi sijawahi kujua. Kwa mimi sasa nikaenda
Unaweza kumpeleka Shakira Mwasiti?
kwa dadi nikakuta Billnass tukakaa tunapiga story.
Kiukweli mimi hapana. Siwezi kumpeleka.
Hawezi. Kwa nini?
No comment, lakini siwezi. Sijui hata kwa nini, lakini siwezi kumpeleka.
Bwana Saif, unaweza kumpeleka mwanako
Mimi sio safe, mimi naitwa Shahar.
Shakira, lakini kuna Saif pale mwishoni.
Babangu, babu yangu.
Ndio hivyo. Babu yako ndio Saif hiyo. Shakari kidogo ilikuwa shida. Sawa bwana Shakari. Wewe unaweza kumpeleka mwanao, bwana shemeji yako anakaa hapa.
Inategemeana ni mwanangu kivipi.
Mwanao sasa mnashibana.
Kama tumeshibana nampeleka.
Fresh. Lakini wewe kama umeshibana na shosti yako,
Kiukweli hata kama tumeshibana siwezi kumpeleka.
tatizo hilo. Sasa kwa nini wanawake wamekuwa na hali ya kutoaminiana kiasi hichi? Hilo ndo swali. Lakini achana na hiyo. Tutarudi wewe ambao unatazama hivi sasa kupitia ST Bongo, comment yako hapo iweke. Kwa nini wanawake hawaaminiani sana kuonyeshana mashemeji hapa na kashemeji? Hata wakati mwingine kumtambulisha tu, hata kutoa namba, labda hii ndo namba ya shemeji yako in case, si unajua? Haya, twende tuangalie profile ya pili ya Mr. Right. Kwa nini yupo single? Hapo tutarudi kwenye mjadala. Wewe pia wakati unaweka comment yako hapo kupitia social platform zetu. Here we go.
Ndio maana nakwambia mchoyo mwanamke ni mwanamke.
Nipo single kwa sababu before nilikuwa na mwanamke. Niliishi naye, nilifanya ndoa naye vizuri tu na tulikuwa na matatizo. Ila sababu ya mimi na yeye kuachana ni kwa nini alijenga nyumba kwao pasipo kunipa taarifa mimi. Hiyo ndo sababu kubwa sana. Nilichukia na sikupenda. Na niliona sio mwanamke wa kuishi naye. Sababu kama anaweza kufanya vitu silisili pasipo kuniambia mimi, basi hata siku nyingine anaweza kafanya kitu kubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo nikamwambia mzee, nikamwambia maza, nikamwambia haina shida, sio mwanamke. Kampa taraka akaondoka. Nipo Mr. Right hapa kwa ajili ya kutafuta mchumba. Na imani tapata mwanamke roho bora, mwanamke sahihi, mwanamke mwenye akili. Yeah, na imani hivyo.
Amejenga nyumba bila kukwambia.
Yeah.
Ndio kilichokuuma. Ulikuwa hutaki ajenge.
Sasa kwa nini afanye kitu? Mbona mimi ninachofanya namwambia? Mke wangu nataka kufanya
Asa hilo ni jambo la kuachana au ni kwa ni jambo la kukaa kuelewana kwamba kwa nini hukuniambia? Yaani kwa nini ilikuwa ni jambo la kuachana moja kwa moja?
Wewe ulimwacha kwa sababu ulihisi zile hela amepata kwa mwanaume mwingine, au ulihisi kwamba anachukua sana hela zako alafu anafanya vitu vingine?
Alikuwa anatumia pesa zangu nje ya mambo yangu mimi, yani alikuwa anapeleka anavyotaka yeye.
Kwa kumbe kikubwa kilichomuuma ni hela zake. Hela zake kwenda kujengea kwao.
Okay. Sawa,
Amechimba msingi. Okay, sawa. Kitu ambacho nimekiona hapo ni kwamba kwanza umehisi kudharauliwa, si ndio eh? Lakini pia umehisi kwamba kutokuwa na imani na mtu wako, si ndio?
Kwa hiyo baada hapo ni kwamba ile nyumba ambayo aliianza wewe uliendeleza ama ilibaki kuwa ya kwake ama ilikuwaje?
Hapana, mimi ili kuondoa ugomvi ilibidi niache kila kitu pale.
Eh?
Ilibidi niache kila kitu.
Ukaondoka?
Mimi nilimwacha nikamwachia nayo msingi wake amalizie nyumba yake, mimi nikaondoka nikafanya maisha yangu.
Sawa. Ni story fulani hivi ambayo kidogo nafikiri unaweza ukaingia kama upande wa pili hivi ukaona kama labda alikuwa anataka kumsurprise. Eh? What if kama alikuwa anataka kusurprise? Unajuaje labda anataka kusurprise kwamba jengo huu hapa. Baby, we made it. Kwa nini kufikiria hiyo?
Hapana. Unajua kama angekuwa anataka hivyo basi mimi angeniambia.
Ah, surprise anakuambiaje?
Surprise huwezi kuambiwa, labda alikuwa anataka kusurprise, kufanyia surprise akishamaliza nyumba.
Sasa surprise kwao.
Kwamba kile kidogo ambacho mnakisave au tayari mlikuwa mna nyumba? Mlikuwa mna nyumba nyingine?
Eh? Hapana, hatuna nyumba.
Ehe. Sasa kwa kile kidogo ambacho wewe unakileta pale, at least anafanya jambo la maana.
Sasa bro, nyumba kwao, kwa nini basi asinunue hata huko mjini?
Ah, anajenga kwao.
Kwao kweli kuna surprise hivyo.
Ah, kweli. Basi kweli. Hii imeenda hii. Haya.
Imeenda.
Warembo wamesikia. Na kitu cha kunote hapa ni kwamba mpaka mtu anachukua hela kujenga nyumba, jamani, kwamba anajitafuta anajipata, si ndio eh? Yes, na kuna kamzigo kapo. Kwa maana hiyo, you know, tuhesabu tu.
3, 2, 1.
Zuena ameondoka na sitaki kujua kwa nini ameondoka. Naomba nibaki tu hapo hapo. Yes, si wema. Huyu jamaa ana uwezo mpaka msingi, unajua kupata hela ya msingi iko pale, alafu ilikuwa ni kama sehemu hela fulani ya matumizi. Huyu bibi ametoka ameenda amejenga nyumba kwao. Jamaa ana muonekano tall, black fulani hivi. Anavongea unaona kabisa kwamba yuko real. Lakini wewe wala ushtuki.
Unajua Garabii iko hivi. Hata show zilizopita nishawahi kusema, mtu akiingia hapa anaweza kawa na vigezo vyote unavyovitaka wewe, lakini moyo wako usishtuke. Kwa hiyo it's okay, ni mkweli ndio anavyoviongea, mrefu ndio, mweusi, lakini mimi moyo wangu hujashtuka.
Kwa hiyo hapo tuje na zile heart pump zile.
Kabisa.
Mr. akiingia anakuja kushtua mioyo. Piu, piu. Si ndo maana yake? Maana kama mtu anaingia ana vigezo vyote, alafu moyo wako ushtuki. Huyu moyo wako unaweza kuwa umelala usiku.
Hamna, inategemea. Unajua kuna mkaka mwingine ukimwona mpaka una yani akili ina data kabisa. Sasa mkaka jamani.
Oya, hebu tuambie Golden Girl nani?
Kwa mashauzi yao wanavyomnanga, wanavyomsema Mr. Right, na yeye pia hakuna aliyemuona katika warembo wote hawa kama yule aliyotoka kwenye show ile.
Kama yule.
Yeye amesema hakuna mtu yoyote ambaye amemuona wala amemvutia toka amefika, ila kungetokea angeweza kukubaliana naye.
Kwa hiyo Zuena angeondoka hapo. Zuena angeondoka.
Angeondoka, asingekuwa na mpinzani kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameonekana.
Sawa. Mr. Right, asante sana. Tumekuwa na wakati mzuri Mr. Sharaf, eh?
Shahar.
Eh?
Shahar.
Shahar. Shahar wewe ni shabiki wa Yanga au nini? Au hii ni chama?
Ha? Chama Yanga.
Ah, okay. Bab kubwa. Asante sana. Naomba tupige makofi Mr. Shahar. Hiyo ilikuwa ndo karata ya mwisho na ndivyo ambavyo anaondoka kwenye stage ya Mr. Right. Thank you very much bro. Niendelee kutakia uvuvi mwema kwa sababu hapa kwenye stage za uso. Dish. Yeah. Mtazamaji wa ST Bongo Show ni Mr. Right. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, kumbuka kabisa ndo kwanza tumeanza, lakini wawili wametangulia. Unaona nafasi ya kumwona Mr. Right mmoja ambaye anakuja muda mchache ujao.
ST Bongo, nyumbani kwanza.